I have a message for you from the Human Resources Department. Apparently, you were too busy in your last month to attend a seminar for retirees. That seminar, I'm told, is compulsory. So you'll need to come back and attend it.
Ni karamu ya mwisho wa kutoa heshima kwa mzalendo aliyeboresha mfumo wa mahakama hapa nchini. Kwa miaka 5, Daktari Willy Mutunga alihudumu kama jaji mkuu na rais wa mahakama ya juu. Wenzake katika idara ya mahakama wanamkumbuka mkubwa wao kwa mema. Rais wa mahakama ya rufani Paul Kihara ametambua kujitolea kwa Daktari Mutunga na mafanikio yaliyopatikana katika idara ya mahakama na kuwataka wenzake kudumisha moyo huo huo.
From you, we have learned that it is not necessary to be imposing or forceful. It is far more important to be consistent, to illuminate the path so that others may excel. This is the light that we must place in a special niche now and allow it to continue shining. Allow it to be the medium from which many other positive things will grow and spread in this institution. In the very same way that you have taught and made many of us believe the value of the independence of the judiciary.
Daktari Mutunga ambaye amestaafu mwaka mmoja kabla kufikia umri wake rasmi wa kustaafu wa miaka 70 amewashukuru majaji wenzake kwa ushirikiano wao wakati wa enzi yake. Aidha, ametoa heshima kwa Jaji William Ouko kwa kujitolea kwake katika kushinikiza mswada wa marupurupu ya kustaafu.
A lot of you might not know that he is the one who has pushed the retirement of judges' benefits. And that bill is now in Parliament. And when that bill becomes law, we don't have to worry about early retirements or late retirements. We don't even have to fight about retirement anymore.
Daktari Mutunga anatarajia kuanza kazi huko Maldives kufuatia kustaafu kwake.